Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku nzuri, hali ya hewa imetulia kabisa, iko vizuri. Ndugu zangu, ili muweze kujua mengi kuhusu uchawi, muweze kujua mengi kuhusu mitishamba, muweze kujua mengi kuhusu majini, muweze kujua mengi kuhusu ukweli wa ukwanga, yani wanga. Ungana sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Kabla ya kipindi tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki nchi yetu ya Tanzania, amani idumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, wape nguvu, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Amin, amin. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin. Ndugu zangu, leo nina mgeni hapa, lakini mgeni huyu machoni mwenu nyinyi watazamaji ni mgeni, lakini kwangu mimi huyu si mgeni. Kwangu mimi huyu sio mgeni. Ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu ambaye namjua, ni mwanafunzi wangu katika wanafunzi ambao wamesoma kwangu. Lakini naomba tuelewane, huyu ni mtaalamu, amesoma kwangu mimi mambo ya tiba asili na vingine vinginevyo, asoma vitu vingi. Ili nimefundisha mpaka uchawi jamaa, kufundisha uchawi, najua kuloga, najua kuloga. Lakini huyu jamaa akai Bagamoyo. Huyu anatokea Kilimanjaro mkoani Babati, Manyara. Manyara ni dokta kutoka Manyara. Kwa hiyo leo niko naye, na kwa sababu ameweza kunitembelea katika ofisi yangu, ni mtu ambaye anakumbuka shukrani, ni mtu ambaye mwenye fadhila kwamba amekaa akaona sasa nikamtembelee mwalimu, nikamsalimie mwalimu, nijue mwalimu wangu anaendeleaje, ana hali gani. Maana kuongea kwa simu tu pekee yake hakutosha. Tuongee kwenye simu wewe, tuongee kwenye simu, lakini na vizuri ni kuonana. Kwa hiyo amekuja wakati mzuri kabisa, wakati wa mavuno. Ameletea zawadi kutoka huko Babati. Kaleta vitu vingi sana, si vyema nikavitaja hapa kwa sababu madhumuni ya kipindi si kwamba kuna nini kusema kwamba labda ameletea zawadi, hapana. Ni kwamba madhumuni ya kipindi ni kwamba leo nitamtangaza rasmi na ataongea, nitampa nafasi ya kuongea na nyinyi, mnemjua ama msimjua muweze kumtambua. Nilisema katika vipindi vyangu vya nyuma kwamba mwanafunzi wangu yoyote lazima nimtangaze, lakini kama sijamtangaza huyo si mwanafunzi wangu. Hata kama atajitambulisha kusema kwamba mimi ni mwalimu wake, msimkubali. Kama sijakaa naye kama hivi kwenye meza nikamzungumzia, nikaonyesha kwamba huyu ni mwanafunzi wangu, yeye akatoka tu huko akazuka aliko akasema mimi ni mwalimu wake, msimkubali. Kwa sababu tabia hiyo imekuwa nyingi. Imekuwa nyingi sasa, utapeli umezidi, watu wanatapeliwa hela zao, wanapiga simu, mwalimu, mwanafunzi wako anakaa sehemu fulani, kafanya 1 2 3, mwanafunzi wako anakaa sehemu fulani, kafanya 1 2 3. Siwatambui hao. Siwatambui. Huyu mwanafunzi wangu ni mtu ambaye kwanza muda wote tunaongea na simu mimi na yeye. Hakuna, zikipita siku mbili, siku ya tatu lazima nipigie simu kujua mwalimu vipi, uko salama, mwalimu unaendeleaje, watoto wa jambo, family inasemaje. Ni mtu ambaye mwenye nidhamu na mimi, ni mtu ambaye mwenye heshima na mimi. Kiufupi nampenda, na ndio maana na wanafunzi wengi siwatangaza kwa haraka haraka, nilifanya kimya kwanza, lakini nilikuwa naangalia nani mwenye nidhamu. Lakini katika watu ambao nilikuwa nataka niwatangaze mara ya mwanzo, ilikuwa huyu niweze kumtangaza mara ya mwanzo.
Lakini hilo niseme kwamba kila kitu kina wakati wake, muda wake ulikuwa bado kufika kumtangaza, na kwa sababu nilikuwa namwambia sasa, mganga mwenzangu, ushafika muda sasa nikutangaze ukafanya shughuli zako vizuri. Akasema mwalimu, hata bado, wacha niendelee kuanza kupiga elimu hapa, wacha niendelee hapa kupakua masomo, nataka kunitangaza, nishajaa na unifanyie interview. Na kweli interview nimezifanya, nimemfanyia, nimempa wateja hapa wenye shida mbalimbali, umeona, waliologwa ameweza kuwatibu akapona, wenye maradhi ya mashetani ameweza kuwatibu akapona, wenye maradhi ya kawaida ameweza kuwatibu akapona, na anajua dawa nyingi nyingi nyingi, kwa sababu kwa muda ambaye aliotumia huyu vitu vingi sana amejifunza. Na wapo waganga wengi wanamtambua, wapo waganga wengi wanamtambua katika grupu kule, grupu ya nani ya YouTube, no, ya WhatsApp. Kuna grupu yetu ya WhatsApp ambapo mimi naendesha darasa kule kwa waganga, nasomesha kule, lakini katika watu nawasomesha huyu akiwa mmoja wapo, huyu akiwa mmoja wapo. Kwa hiyo mtamtambua mganga mwenzenu, mtamtambua, maana kuna watu ambaye nasomesha kwa kuja hapa, na kuna watu ambao nawasomesha kwa kutumia ndani ya grupu. Lakini huyu masomo yote anasoma, masomo ya hapa anasoma, masomo ya grupu anasoma. Yeye anasema hataki kupitwa na somo la aina yoyote, anataka kujua kila kitu. Anasema anataka sasa nijifunze mwalimu afu nikupindue. Yaani anataka achukue fani awe zaidi yangu, sio kunipindua baba, kunipindua vipi uganga wangu? Hapana, hana maana hiyo, msifikirie vibaya. Yaani kwamba anataka asome apate elimu nyingi, awe mkali zaidi yangu mimi kwa mambo ya tiba. Kwa hiyo niseme wale watu wa Manyara Manyara kule, wa Kilimanjaro, Moshi, Arusha, hata Kenya pia mnaweza mkenda kwa huyu bwana, mimi namwamini, mnaweza mkenda kama Bagamoyo kuna kuwa mbali kwa upande wenu, basi mnaweza mkenda kule kama kuna kwa karibu. Watu wa mikoani, mikoa mingapi kule? Dodoma, Kondoa, kule sio karibu kwenu kule. Wote mnaweza mkamuona huyu bwana, akaweza kawasaidia. Ni mganga mkubwa tu, ana ofisi kubwa pale kwake, ana wateja, analaza kama mimi nilivyoona, mimi nilivyolaza wateja. Naye analaza wateja pale nyumbani kwake, hana shida. Ni mtu mkarimu, ni mtu mpole, mstaarabu, ana familia yake, ana watoto na mke, yuko hivyo. Kwa hiyo sasa mnaweza mkenda wenye kutaka biashara, huyu bwana anaweza. Wenye sijui na nuksi, huyu bwana anaweza kusafisha nyota. Oh, sijui mimi siolewi, huyu bwana anaweza kufanya mtu kaolewa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Bwana mimi sina bahati, huyu bwana anaweza kufanya ukawa na bahati. Huyu bwana anaweza kufanya ukapata cheo. Huyu bwana anaweza kufanya wewe ukapata kazi kama kazi una. Huyu bwana anaweza kufanya vitu vingi, mafungo ya shamba anaweza, mazindiko ya shamba anaweza, anaweza kukinga mtu kama anasumbuliwa na wachawi anaweza, na hata kama una jini mkorofi mbaya, huyu anaweza kumtoa kwa elimu aliyochukua hapa, anaweza kumtoa, na mengi na mengineyo anaweza kuyafanya. Mengine hatuwezi tukasema hapa mambo ya kichawi, lakini yote nimemfundisha, yuko vizuri, anajua kufanya kazi, anafanya kazi vizuri, ni mtu ambaye mimi namwamini. Kwa hiyo yuko hapa takriban sasa hivi muda kidogo, muda yuko hapa, lakini anakuja kumsalimia, lakini bado anaongeza nini elimu, kwa sababu alisoma, aliondoka, anaenda kuona watoto, anarudi anasoma, anaondoka. Na muda huu ambaye anakuja yeye, mimi kidogo nastarehe kwa sababu napumzika, zile kazi zangu zote kwa ofisini. Mwanafunzi haya, fanya hizo kazi, fanya basi, yeye anafanya yeye kazi na mimi napumzika. Lakini katika wateja ambao nimempa, kwa kweli sijawahi pata malalamiko kwa mteja yeyote kama hajafanikiwa. Wateja wangu wote ambao nimempa afanye kazi, kila mmoja kafanikiwa, angalau hela analipwa mimi. Huyu ni mwaminifu sana huyu jamaa. Angekuwa mtu mwingine, wakati mimi namwachia ofisi, ningekuwa nachukua namba za simu za wateja, alikuwa ananiambia njooni kwangu, angekuwa yeye anachukua cha mfukoni. Lakini nikwambieni, hana namba ya simu hata mteja wangu mmoja. Uaminifu ulioje wa kiumbe huyu juu yangu. Lakini mganga huyu mnamuona hapa pale akifanya kazi, sawa, wako watu wanaita shukrani ya pesa kumpa huyu bwana, tunashukuru fundi, tumefanikiwa, tumekuletea zawadi ya pesa ya kiasi kadhaa, tumekuletea hichi, tumekuletea hichi. Huyu hachukui, Anamwambia mkabidhini mwalimu, msinikabidhi mimi. Wale wanamwambia tunakabidhi wewe ukampa mwalimu, anasema hapana, mkabidhini mwalimu. Unaona watu walikuwa na nidhamu. Mtu kama yule unaachaje kumpa uganga wote uliokuwa nayo? Si unamkabidhi kila kitu. Mtu anaacha familia yake, anaacha mji wake, anatoka, anakuja kukusalimia wewe mwalimu. Na anapokuja sio anakuja siku moja anaondoka, anakata miezi miwili mitatu, anakaa na anasoma, anaongeza ujuzi, anaondoka. Mwanafunzi kama huyo, kama ni mwalimu, lazima umjali, lazima umthamini kama wewe anavyokuthamini. Na ndio maana nikasema siku moja katika shughuli hizi za matibabu, iko siku utafundisha watu, sio wote watakujua, na wengine watakuja kuwa maadui baadaye. Hii ishanitokea sana. Yuko mwanafunzi wangu mmoja tunashindana kurushiana majini. Nimemfundisha mimi kutengeneza majini, anatuma majini. Nikimpigia simu anacheka, mwalimu, si umenifundisha majini na siku yako. Wako wa namna hiyo. Lakini wako wanafunzi watakujua, watakujali, na wako wanafunzi wakikuona hata kusalimia hawakusalimii. Haswa mkiwa mnakaa mji mmoja. Mtu mmesoma wote mkaa mnaishi Bagamoyo, alafu sasa mwalimu uendelee kuwa na wageni wengi, wateja wengi, yule bwana ushamsomesha wateja hana. Anachofuata nini? Atajenga nini? Atajenga uadui. Kwa hiyo sasa kipindi lengo ni kumtangaza. Kwa hiyo nitamkaribisha muweze kumsikia naye aongee maneno matatu. Karibu ndugu yangu.
Asante mwalimu wangu. Asalamu alaikum watazamaji wote wa Kamona TV. Kwa jina naitwa Hamari. Kwa jina naitwa Hamari, ni mtaalamu ambaye nimefuzu kwa mwalimu wangu hapa, Mwalimu Bodi. Amenifunza kwa muda wa miaka mingi sana, lakini katika kujifunza kule ameniona kwamba nimefuzu, akataka kunitangaza kipindi cha nyuma, lakini nikamwambia hapana, kuna vitu ambavyo bado sijavifahamu, watu wanaweza kanitafuta, kuna vitu vingine nikawa sivifahamu. Nikafika kwa mwalimu akaniambia basi sawa, vile ambavyo nilikuwa sijavielewa akanielekeza, na baada ya kufuzu akaniambia leo nakutolea interview. Nashukuru Mungu kwa kuheshimiwa kwa namna hii, kwa sababu mwalimu amethibitisha kile ambacho nilikuwa najifunza na amenipa interview kama wanafunzi ambao wamepita wakapewa interview, na nimefuzu katika mafunzo, na namshukuru mwalimu katufundisha watu wengi, lakini si wote ambao wameweza kufika mwisho kama sisi tuliofika mwisho. Na kuna wanafunzi wengine leo wamekuwa maadui wa mwalimu baada ya kupata elimu ndogo tu wakaamua kumkimbia mwalimu na wamekuwa maadui zake. Lakini tunamshukuru mwalimu wetu, hana kinyongo na mtu, ni mtu mzuri, hata ukikosea anakuelekeza kwa upole na kwa amani. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana kuwa na mwalimu kama huyu. Mpaka leo ameamua kunitangaza mimi kama mwanafunzi wake, ananiamini na anajua kila anachokifanya yeye mimi naweza kukifanya. Na lengo na dhumuni nilimwambia tangu mwanzo, mimi nataka nikuzidi wewe, niwe mchawi kuliko wewe, lakini si katika ubaya, ni katika kuwasaidia watu. Kwa kazi zile ambazo mnamuona mwalimu katika vipindi vyote anazifanya, na yeye pia kanirithisha mimi nazifanya. Nimefika kwake hapa, nimetibu watu na watu wanapona na watu wanashuhudia kwamba wamepona. Na tunatibu maradhi mengi, japokuwa mengine hatuwezi kuyasema, isipokuwa tunatibu maradhi ya kibinadamu, tunatoa nuksi, mikosi, balaa, tunatengeneza maleta, mambo ya utajiri. Tuna uwezo wa kumsaidia mtu kurudisha nyota yake, kumrudisha mtu kazini, kurudisha mtu aliibiwa kitu, tunaweza tukakirudisha. Lakini ni waasi sana wale wanafunzi wenzangu ambao baada ya kupata elimu kidogo mnaomba likizo, mnaenda nyumbani, na mkifika kule mnaanzisha ofisi zenu bila radhi ya mwalimu. Mnayakosa mambo mengi sana, kwa sababu hata uwe na mwalimu, mwalimu huwa kuna siri zingine hawezi kumwambia mwanafunzi hata siku moja. Lakini unapokaa vizuri na mwalimu, ukapokea radhi zote za mwalimu na ukaondoka mwalimu akiwa amekubariki kwa mikono yake miwili, nenda kafanye kazi. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wote ambao mnamtafuta mwalimu, cha kwanza kuweni na nidhamu. Huyu sio mtu wa kawaida kama mnavyomfikiria au mnavyomuona katika kamera kama leo. Huyu ni mtu ana heshima zake. Watu wengine mnaamua kuanzisha ugomvi, haswa wenyewe wataalamu mliotoka humu humu kwenye mikono yake, mnaamua kumchafua mwalimu, lakini mwalimu kakaa kimya. Amekaa kimya kwa sababu ya hekima yake na nidhamu yake. Waganga wenzangu tuliojifunza, ambao wengine mmeondoka bila ruhusa na wengine mmeondoka kwa sababu mnazozijua nyie. Chonde chonde tunawaombeni. Sisi tunaishi katika dunia na tunapita. Uadui na mwalimu wako haiwezekani hata siku moja, na hutofanikiwa kokote unapokwenda. Ili ufanikiwe lazima upokee radhi za mwalimu. Hapa kwa mwalimu kuna kazi nyingi tunafanya.
Wateja wamejaa zaidi na zaidi, tunatibu mpaka saa 8 za usiku. Sasa nyie mmeondoka mkaona kama mwalimu hawazingatii, kama mwalimu hafanyi hiki na kile, lakini nawaambieni ukweli, nyumbani pamenoga, rudi nyumbani kumenoga. Ombeni msamaha kwa mwalimu, kilini makosa mliyofanya. Mwalimu ni mtu wa kusamehe sana. Hata sisi tunakosea kwa sababu ni binadamu, sisi sio malaika. Lakini mwalimu ni mtu mzuri, anakuita, anakuuliza shida nini mwanafunzi wangu, mnaelezana pale, anakuambia basi ulikosea hapa na hapa, nimekusamehe, tupige kazi. Na kazi hapa tunapiga ni siku ya tatu hatujalala leo. Kwa wanafunzi wenzangu, nawaombeni sana, naombeni sana sana sana. Nimekuja kumsalimia mwalimu, kuja kumsalimia, nimekaa muda mrefu sikuonana na mwalimu zaidi ya mitandaoni. Sasa hapa nina muda mrefu kidogo, kama wiki 3 nimefika hapa. Lakini tangu nimefika hapa ni kazi, ni kazi tu. Tunafanya kazi, tunatengeneza mambo yetu, nafikiri mnayafahamu. Watu wanatibiwa, wanapona, watu wanapokea vitu vyao na wanaondoka nchi mbalimbali, Kenya, Uganda, Burundi. Nilikuwa sijui kufanya kazi za South Africa huko, mtu akiwa ugaibuni nilikuwa siwezi, lakini mwalimu kanifundisha na nafanya kazi na tunaona matokeo. Jamani, mimi nashukuru sana. Mimi naitwa Hamari, mwanafunzi wa Mwalimu Bodi Master Chifu. Mimi ndo mwanafunzi wake ambaye amenitangaza leo. Asanteni.
Lakini umesahau kumsalimia Ami. Ami
Ami. Ami bwana Zanzibar kwa wanasemaje? Nimetoka sasa nyumbani Ami, mimi nimeshakuja kuchukua sasa elimu ya namba wewe. Bana na hali yako Ami.
Katapiga dufa.
Anataka kupiga dufa huyu.
Yeye katapiga dufa. Mara Rubinga kutoka kule Kongo amesema yeye atakuja. Atakuja tena yeye atakuja.
Luginga anakuja.
Lakini Ami yeye ndo kasusa.
Ami amesusa ataka dufa huyu.
Ami wewe kunisusa. Kwa nini kunisusa ati? Hebu kuja bwana.
Ami ataka dufa huyu.
Basi ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, huyu ndio bwana Amar nimemsikia, Dr. Gwiji, mchawi, mimi namuita mchawi wa Kilimanjaro, mchawi wa nani wa Arusha, mchawi wa Moshi, na majina mengi tu namuita. Lakini vile vile huyu bwana ni mtu ambaye anajielewa. Maana waganga sisi tuko tunajielewa, tuko ambaye waganga hatujitambui, hatujielewi. Lakini kama mtu anajielewa na mtu anajielewa, unamuona tu, unamuona huyo ni mtu ambaye anajielewa. Sawa. Huyu bwana kwanza sifa huyu bwana halali usiku. Sifa yake huyu bwana usiku huyu halali, asidanganye mtu. Halali. Mpaka sasa mimi namwambia bwana, wewe utakosa watoto. Shemeji yupo kwa kazi gani? Wataka tenge muda upumzike na shemeji. Huyu bwana halali usiku. Na akiwa kwangu hapo halali, yeye ni kazi, mwalimu ambaye kuna kazi viporo vyote nipe nifanye. Nampa kazi, anapiga kazi. Kweli anachukua tatu hajalala leo. Unaona hata macho yake yamekuwa mekundu mekundu, usingizi. Lakini vile vile hata akiwa nyumbani kule kwake, ikifika kuanzia saa 6, yeye ni simu tu. Tena basi angalia ujamaa, ni mtu wa ajabu sana, sio mtu wa kawaida. Yaani huyu nitilie kifurushi cha mwezi mzima ananiunga. Yaani hapo anaambia mwalimu, usitaki ulale, tunaongea mpaka asubuhi hapa, tunasoma miti tu. Tunasoma miti tu. Mimi nikiwa nipo ofisini nasoma, nikiwa sipo ofisini niko nyumbani nasoma. Nasoma kwa simu. Sasa je, namuuliza shehe wangu, sawa nasoma, ina maana wewe ulali? Utakuwa upate watoto. Kwa hiyo niseme kwamba mimi namshukuru sana, ni mtu ambaye nampenda. Nampenda, lakini namwamini vile vile kwa kazi kama alivyosema, kazi zote nyingi sana najua. Vitu vingi sana nimemfundisha, yuko vizuri, yuko vizuri. Kwa hiyo kwa kusema haya niseme wale watu wa mikoani Kilimanjaro, Arusha, Moshi, Dodoma, Kondoa, wapi, Kiteto kule kote kule mpakani ku Kenya kote, kote huko Mpanda, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi mpaka Mwanza. Huyu bwana mimi sina shida naye. Sina shida naye, ni mtu ambaye namwamini. Muona, mnaweza mkamuona, na namba za simu hapo hizo hapo hizo, kuna namba mbili hapo, kuna namba ya kwangu na kuna namba ya kwake. Sawa, hiyo ya kwanza ni ya kwangu, lakini ya pili hiyo ndio namba yake. Kwa hiyo watu wa mikoani mtapumzika kuwa mnakuja huku, na hata ule msongamano pale ofisini kwangu utakuwa unapungua. Unapungua. Kwa hiyo ningesema kwamba basi mfike kwake muweze kupata huduma kwake za aina yoyote mnazotaka nyinyi, za aina yoyote. Huyu kutengeneza majini anajua. Kutengeneza majini anajua, namkibisha, nataka mtu aseme su kwenye kipindi, anipige simu mwalimu su, sasa nitamweka hapa, nitamwambia atuundie jini mwanzo mwisho. Maana katika interview hizo ambayo na hiyo ni interview mojawapo. Sawa? Kwa hiyo kusema hivyo niseme na wapenda wote na wanafunzi wangu wote, mmenikosea mimi nimewasamehe, sina nyongo na nyinyi, tutawazidi kuonana.
Bye bye.